Asante kwa kuichagua JamboKenya na kuifanya kuwa the leading breakfast show in the country. All thanks to you. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti Jumatatu hii ya 25 mwezi wa 4 2022. Mie ni MelodySinzore, Mama Polisi, Daily Nation, KCSE the top schools. Kama unataka kujua ni shule zipi ambazo zimeperform vizuri, lako wewe ni kujipatia gazeti hili la Daily Nation. Wameangazia Kapsabet High School, unaambiwa imeperform vizuri sana. Wanafunzi wote waliofanya mtihani katika shule hii ya Kapsabet High School wote walipata university entry points. Wote, yani mpaka the last boy kwa the class, bado pia naye atakwenda chuo kikuu. Manake alipata points za kumwezesha kuingia kule. Unaambiwa basi ni moja kati ya shule ambazo zimefanya vizuri sana, pamoja na Kenya High ikifuata pale. Ukiangalia katika ukurasa wa 4 na 5 utapata Daily Nation wana analyze matokeo ya mtihani wa kitaifa. Shule zipi zilifanya vizuri eneo la pwani ya Kenya? Shule zipi zimefanya vizuri Nyanza? Shule zipi zimefanya vizuri hapa Nairobi, Rift Valley, Mount Kenya? Zote tu soma katika gazeti hili la Daily Nation. Lakini pia kuna wale ambao walipata E's. Anyway, hizo ni taarifa za mtihani, ni ukurasa wa 5 na wa 4 ama wa 4 na wa 5. Salamu hizi ziwafikie viongozi wa miungano mbalimbali ambao tayari wameonyesha nia ya kuwania urais. Ukurasa wa 12, IEBC imezungumza. You have 3 days to pick deputy. Mna siku 3 mseme wagombea wenza watakuwa ni akina nani. Halo, inahusu. Salamu ziwaendee wale ambao wanawania nyadhifa mbalimbali za wanawania urais kwa miungano mbalimbali, whether you are an independent candidate, whether uko katika muungano wote, whether uko katika chama chochote. Kama wewe unawania urais, una siku 3, IEBC wamesema utangaze deputy. Mgombea mwenza ni nani? Ukurasa ni wa 12. Makataa ya siku 3 yametolewa na IEBC. Soma taarifa hizo kikamilifu. Ukurasa wa 12 na 13 ni taarifa kumhusu aliyekuwa rais wa taifa letu tukufu ambaye bado tunazidi kumwomboleza, Rais mstaafu Mwai Kibaki. Taarifa zake zimechapishwa katika ukurasa wa 12 na 13. Atakavyopewa state funeral, Wakenya wanavyopaswa kwenda kutazama mwili na kutoa heshima zao za mwisho kuanzia leo kule Parliament Building. Yote tu maisha yake, uongozi wake ni katika ukurasa wa 12 na 13 Daily Nation.
Gazeti la The Standard linaangazia masuala ya elimu. Headline inasema "Too many E grades stain KCSE results", kwamba hiyo alama ya E kidogo imetia doa matokeo ya KCSE. Questions abound over poor performance in national exams, with KCSE results showing 1 in every 4 candidates scored a D minor or E. Will CBC address the problem for learners to reach their full potential? Ukurasa wa 10 wanauliza CBC ni suluhisho la kuondoa hizi D minor na E? Tusubiri, manake ni mtihani ambao hatujapata kuona, tujui kama D zitakuwa na E. Kwenye gazeti hili la The Standard ukurasa wa 7, hayo ya kutaja running mate, waambiwa wale wagombeaji urais. Lakini kuna taarifa kwenye ukurasa wa 15, uproar over high cost of uniforms as schools open, kilio kwamba gharama ama bei ya uniforms iko juu, na baadhi ya shule zinaendelea kusisitiza mkitaka kununua uniform enda kwa duka la Ateya Uniforms. Why iwe ni kwa Ateya Uniform? Mfano tu kwamba kuna baadhi ya shule ambazo husisitiza lazima sare za shule zikanunuliwa katika duka fulani. Why? Ili hali inakuwa too expensive. Ukurasa wa 15, it's back to school, kilio cha wazazi. Alafu ya kumhusu mwenda zake hayati mzee Mwai Kibaki yako kwa ukurasa wa 2, 3, 4, 5, 6, 21 na 26. Uhuru leads Kenya in mourning Kibaki, kwamba Rais Uhuru Kenyatta ataongoza wa Kenya kuanzia hii leo, ambapo mwili wa marehemu utakuwa pale kwenye majengo ya bunge, wa Kenya wakialikwa wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta kutoa heshima zao za mwisho. Shughuli tayari zimeanza kutoka Lee Funeral Home kuelekea bungeni.
Taifa Leo, walivyoharibu uchumi wa Kibaki. Walivyoharibu uchumi wa Kibaki. Du. Ati kwa ufupi, kukopa madeni kupindukia, kunyima wananchi mikopo nafuu, Kuongeza umaskini, kurudisha IMF, Benki ya Dunia, kuzorota kwa thamani ya sarafu ya Kenya, viwango vya juu vya ushuru, gharama ya juu ya maisha. Wameweka picha yake rais na naibu wake. Utamu wa Taifa Leo siku zote ninakujuza ni dondoo. Atea, sema lisilobudi hubidi.
Hubidi.
Seremala ajificha kwenye jeneza kuepuka hasira ya mteja.
Eh? Mteja wa jeneza ama maanake itakuwa tu mteja wa jeneza.
Seremala
Akasema mguu niponye.
Akaingia ndani.
Akasema mimi ni mfu pia. Jaribu fungue tuone. Na vile watu wengi wanaogopa majeneza.